Karibu katika kufahamu makundi ya tabia za wanawake, na leo tunakwenda kuwaangazia dependent womens, wanawake tegemezi. Hawa ni aina ya wanawake wasioweza kujitegemea katika hali yoyote ile. Aina hii ya wanawake hushindwa hata kumudu vyema malezi ya watoto wao, sikwambii kushughulikia nyumba zao ndo kabisa. Kwa aina hii ya wanawake huwategemea mno wapenzi au waume zao kuwapangia kila kitu, na wakati mwingine maamuzi yao hukamatwa na wazazi wao au shoga zao. Mfano mzuri, huyu hawezi hata kununua vitu sokoni, sikwambii kuwa hata mende ndani ya nyumba. Pamoja na utegemezi wao, wana tabia ya hofu iliyopindukia inayowafanya kuwa na uoga. Sababu ya wanawake hawa kuwa hivi ni malezi waliozoea kufanyiwa kila kitu na wazazi na walezi wao, hivyo hupata tabu mno katika maisha yao ya baadaye ya utu uzima. Vilevile ni tabia ya kutokujiamini kulikojengwa na malezi ya mabavu, kutelekezwa au malezi ya deko. Ajabu ya watu hawa, hata kwenye vikao huwa hawawezi kuchangia lolote lile, na wakienda dukani hawajui hata kupatana, na wakiwa viongozi la haula, huongoza kwa kukosa ujasiri na kusikiliza maneno ya watu. Na akiwa mama katika familia ni shida tupu, maana watoto wake hata kwi hushindwa kuwaambia, na akiwa mke hushindwa kujua wajibu wake kama mke na kutimiza vyema hali za mume. Jinsi ya kuwasaidia ni kuwapa elimu za ushauri nasaha na ndoa, tena elimu hiyo waipate kabla ya ndoa kwa lengo la kupata mwongozo sahihi wa jinsi ya kuendesha familia. Huu ni ukweli na si uvumi.